E bwana, stori zimezidi kuwa nyingi sana kutokana na ile picha ya Diamond Platnumz Simba ambayo iliweza kusambaa sana, ambayo ikimwonyesha yeye lakini pia akiwa amemshika Zari the Boss Lady. Lakini bwana, picha hiyo hapo imeweza kupostiwa na Sallam SK, lakini pia hajaweza kuweka caption yoyote ile, bali aliweza tu kuposti picha hiyo hapo, lakini na yeye hapo kuweza kukaa kando na kuweza kuachia fans wake waweze wenyewe kuona kitu gani ambacho wangeweza kufanya. So unaweza kuona the way ambavyo Diamond Platnumz Simba amekuwa akiwa na upendo mkubwa sana kwa familia yake, lakini pia katika familia ya Zari the Boss Lady, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kwa upande wake yeye, lakini pia katika familia ya Zari the Boss Lady. Watu wengi wameweza kuongea vitu vingi sana kutokana na situation hiyo hapo, lakini pia kutokana na swala hilo hapo kuna wambea wengi sana ambao wameweza kumwattack Diamond Platnumz, lakini pia wameweza kumwattack Zari the Boss Lady kwa kuweza kusema maneno haya hapa, ambayo mmoja kati ya watu ambao anajulikana kwa jina la Kerry Mastory aliweza kuposti picha ile pale ambayo ilikuwa ikimwonyesha Diamond Platnumz akiwa amemshika shingo na bega Zari the Boss Lady, lakini pia kuweza kusema kwamba balaa la Harmonize limemrudisha Diamond Platnumz kwa ex wake, kwamba ni kama vile Kerry Mastory amekuwa akisema kwamba Harmonize ndio mtu pekee ambaye ameweza kusababisha kwamba Diamond Platnumz aweze kurudi kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu ni kama vile Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz ni kama vile walikuwa washatengana, lakini akaweza kusema kwamba balaa la Harmonize limemrudisha Diamond Platnumz kwa ex wake. Kasi ya kiki za Makonde hazijamuacha mtu salama, lakini pia akaendelea kuweka vimoji vya kucheka kwamba kiki zile pale ambazo ameweza kuzifanya Harmonize hazijaweza kumwacha mtu salama, na ndio maana Diamond Platnumz akaweza kuhamia kwa ex wake. Lakini akaendelea kusema kwamba mi niliwaambia Zari the Boss Lady kwa Diamond Platnumz hapindui mwanamke king'ang'anizi huyu. Unaweza kuona vitu kama hivyo hapo. Na kama kupe maskini kiwibai wa watu alipotezewa muda. So ni kama vile watu wamekuwa wakiona yale mapenzi ambayo yamekuwa yakiendelea kwa Zari the Boss Lady, lakini pia Diamond Platnumz, na ndio maana watu wengi wameweza kuwa na mashaka sana kwa sababu ya vile ambavyo Diamond Platnumz ni kama vile kwa sasa hivi ameweza kupotezea mabebi zake wote, lakini sasa hivi akiwa akiendelea na Zari the Boss Lady. Lakini pia sio kwa Diamond Platnumz tu, lakini hata kwa Zari the Boss Lady amekuwa akipatwa na ataki kutokana na vile ambavyo yeye ameweza kumwacha mpenzi wake ambaye ni Baby Kiwi, wenyewe huweza kumuita Baby Kiwi, ambaye ni moja kati ya watu ambao ni mahandsome mimi nawaona, lakini tu weusi ndio ambao watu wengi wamekuwa wakichanganyikiwa nao na watu wamekuwa wakimbeza kutokana na ile hitilafu yake ya ngozi yake kuwa nyeusi. So lakini kitu hicho hapo bado kimekuwa kikimfanya Zari the Boss Lady aendelee kumpenda mpenzi wake. So umeona hata jana aliweza kumpost katika Insta story yake na kuweza kumwambia "My baby, please help me to be back to you." Ni kama vile alikuwa akimwambia kwamba mpenzi wake anamuomba aweze kumrudisha katika mapenzi yake. Na Zari the Boss Lady anaonekana kabisa akimpenda mtu basi atakuwa amempenda kwa sababu zake binafsi. So hata kama kungekuwa na kitu gani ambacho kingeweza kuwafanya aweze kutofautiana, lakini yeye kama yeye asingetaka kabisa kitu hicho hapo kiweze kuhappen. So unaweza kuona kabisa Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao ni kama vile wameweza kudata kinoma noma kwa Diamond Platnumz. So vitu ni vingi sana ambavyo vimekuwa vikiongelewa kwa upande wake, lakini all in all mpaka sasa hivi kuna mahusiano mazuri sana kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Whatever the case, watu wamekuwa wakiongea kitu gani, lakini wao wamekuwa hawajali na maisha yamekuwa yakiendelea kwa upande wao. E bwana, stori zimezidi kuwa nyingi sana kutokana na ile picha ya Diamond Platnumz Simba ambayo iliweza kusambaa sana, ambayo ikimwonyesha yeye lakini pia akiwa amemshika Zari the Boss Lady. Lakini bwana, picha hiyo hapo imeweza kupostiwa na Sallam SK, lakini pia hajaweza kuweka caption yoyote ile, bali aliweza tu kuposti picha hiyo hapo, Lakini na yeye hapo kuweza kukaa kando na kuweza kuachia fans wake waweze wenyewe kuona kitu gani ambacho wangeweza kufanya. So unaweza kuona the way ambavyo Diamond Platnumz Simba amekuwa akiwa na upendo mkubwa sana kwa familia yake, lakini pia kwa katika familia ya Zari the Boss Lady, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kwa upande wake yeye, lakini pia katika familia ya Zari the Boss Lady. Watu wengi wameweza kuongea vitu vingi sana kutokana na situation hiyo hapo, lakini pia kutokana na swala hilo hapo kuna wambea wengi sana ambao wameweza kumwataki Diamond Platnumz, lakini pia wameweza kumwataki Zari the Boss Lady kwa kuweza kusema maneno haya hapa, ambayo mmoja kati ya watu ambao anajulikana kwa jina la Kerry Mastory aliweza kuposti picha ile pale ambayo ilikuwa ikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa amemshika shingo na bega Zari the Boss Lady, lakini pia kuweza kusema kwamba balaa la Harmonize limemrudisha Diamond Platnumz kwa ex wake, kwamba ni kama vile Kerry Mastory amekuwa akisema kwamba Harmonize ndio mtu pekee ambaye ameweza kusababisha kwamba Diamond Platnumz aweze kurudi kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu ni kama vile Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz ni kama vile walikuwa washatengana, lakini akaweza kusema kwamba balaa la Harmonize limemrudisha Diamond Platnumz kwa ex wake. Kasi ya kiki za Makonde hazijamuacha mtu salama. Lakini pia akaendelea kuweka vimoji vya kucheka kwamba kiki zile pale ambazo ameweza kuzifanya Harmonize hazijaweza kumwacha mtu salama, na ndio maana Diamond Platnumz akaweza kuhamia kwa ex wake. Lakini akaendelea kusema kwamba mi niliwaambia Zari the Boss Lady kwa Diamond Platnumz hapindui mwanamke king'ang'anizi huyu. Unaweza kuona vitu kama hivyo hapo. Na kama kupe maskini kiwibai wa watu alipotezewa muda. So ni kama vile watu wamekuwa wakiona yale mapenzi ambayo yamekuwa yakiendelea kwa Zari the Boss Lady, lakini pia Diamond Platnumz, na ndio maana watu wengi wameweza kuwa na mashaka sana kwa sababu ya vile ambavyo Diamond Platnumz ni kama vile kwa sasa hivi ameweza kupotezea mabebi zake wote, lakini sasa hivi akiwa akiendelea na Zari the Boss Lady. Lakini pia sio kwa Diamond Platnumz tu, lakini hata kwa Zari the Boss Lady amekuwa akipatwa na ataki kutokana na vile ambavyo yeye ameweza kumwacha mpenzi wake ambaye ni Baby Kiwi, wenyewe huweza kumuita Baby Kiwi, ambaye ni moja kati ya watu ambao ni mahandsome mimi nawaona, lakini tu weusi ndio ambao watu wengi wamekuwa wakichanganyikiwa nao na watu wamekuwa wakimbeza kutokana na ile hitilafu yake ya ngozi yake kuwa nyeusi. So lakini kitu hicho hapo bado kimekuwa kikimfanya Zari the Boss Lady aendelee kumpenda mpenzi wake. So umeona hata jana aliweza kumpost katika Insta story yake na kuweza kumwambia "My baby, please help me to be back to you." Ni kama vile alikuwa akimwambia kwamba mpenzi wake anamuomba aweze kumrudisha katika mapenzi yake. Na Zari the Boss Lady anaonekana kabisa akimpenda mtu basi atakuwa amempenda kwa sababu zake binafsi. So hata kama kungekuwa na kitu gani ambacho kingeweza kuwafanya aweze kutofautiana, lakini yeye kama yeye asingetaka kabisa kitu hicho hapo kiweze kuhappen. So unaweza kuona kabisa Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao ni kama vile wameweza kudata kinoma noma kwa Diamond Platnumz. So vitu ni vingi sana ambavyo vimekuwa vikiongelewa kwa upande wake, lakini all in all mpaka sasa hivi kuna mahusiano mazuri sana kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Whatever the case, watu wamekuwa wakiongea kitu gani, lakini wao wamekuwa hawajali na maisha yamekuwa yakiendelea kwa upande wao.